Ni furaha kwa wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya upili ya Vyambani, kaunti ya Kilifi, baada ya kuahidiwa kulipiwa deni lao la karo na kanisa la New Life Prayer Center.
My son, nenda na huyo. Unataka kutu
Wanafunzi hao 155 watalipiwa karo za muhula wa pili na tatu huku wakijitayarishia mtihani wao wa kitaifa. Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Graton Ndiema, wanafunzi wengi wamekuwa nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Kumekuwa na watu kusafiri safiri, amini watoto kutoka nje ama kuregeshwa nyumbani kwa sababu ya mambo ya karo, na hiyo ilikuwa inasababishwa na sababu bila kusukuma mzazi kulipa karo ni kwamba mambo mengine shuleni hayangeendelea kama ulipaji wa chakula.
God bless you. Thank you. Thank you. Form ngapi? Muishi. Mko wengi. Thank you, sir. God bless you, my daughter.
Lakini sasa tulipochukua hatua na kuingia katika New Life, hakika wamekuwa wa msaada mkubwa na wameleta furaha katika shule.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Wakati wa kutoa msaada wa chakula katika shule hiyo iliyoko eneo bunge la Ganze, mhubiri Ezekiel Odero aliahidi kulipa shilingi milioni 6.3 za karo ya muhula wa pili kwa wanafunzi wote wa kidato cha nne katika shule ya Vyambani na shilingi nyingine milioni 2.7 za karo ya muhula wa tatu.
We are spending 6.3 million ku offset debt ya wanafunzi wa form 4 this term. Hawatawahi lipa tena this term. Form 4 peke yake there are three, I mean 155 students. The outstanding balance fee arrears ni 6 million 300 and something thousand. The church is going to pay that within 2 weeks. Next term, fee balance kwa form 4 inaelekea around 2 point something, and we are also going to pay that.
Akiandamana na washiriki wa kanisa lake na mawakili Dastan Omari na Cliff Ombeta, Odero alisema atalipa karo hiyo ili kuwaondolea wazazi mzigo unaowatatiza, akiongeza kuwa kanisa lake litautoa msaada wa kanisa na pesa kwa shule jirani kama vile shule ya msingi ya Mitangoni.
I think next week tutaenda Mitangoni Primary School, is also next to our church, ili wapate hii shule na ile Mitangoni hizo zinayatakana inawapasa wapate close if not full but close to full scholarship.
Odero aliendelea kusema kwamba atashauriana na bodi ya usimamizi wa shule ya Vyambani ili kuafikiana njia mwafaka za kiasi cha karo kwa madarasa mengine. Ndiema akilipongeza kanisa hilo kwa msaada wake, maoni yake yakiungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha wazazi James Molango.
Ndio. Okay. Nenda na huyo. Okay. Nenda na yule ambaye.
Fredrick Wambua, Undugu TV.